Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alayhi salatu wassalam. Amma ba'd, ninawakaribisha katika channel hii ya Fadhakir. Kwanza kabisa ni muhimu mja akianza kusoma au kusikiliza darsi zozote za dini, nia yake iwe ni kwa ajili ya Allah na anajifunza ili atoe ujinga katika nafsi yake na kuelimisha wengine, kwani kujifunza mambo ya faradhi, yaani ya wajibu, ni miongoni mwa elimu tukufu na bora kabisa, kwani itamfanya mja kutotumbukia katika madhambi na kuporomosha thawabu za ibada zake. Najua kwamba kuwa na elimu ni jambo bora kabisa kuliko hata kufanya ibada yenyewe, kwani kwa mja kuwa na elimu ataifanya ibada ile kuwa na ufanisi zaidi, kwani mja kuacha shughuli za kidunia na kuanza kutafuta elimu ni jambo bora sana. Kwa hiyo ni muhimu kunuia elimu yoyote mja anayojifunza iwe kwa ajili ya Allah kwanza, kisha anuie kutoa ujinga katika nafsi yake na kuwafundisha wengine. Hii ni nia nzuri ambayo mja atanuia ndani ya nafsi yake katika upande wa kutafuta elimu. Najua kwamba kujifunza elimu ya dini ni bora kuliko ibada za sunna. Kama tujuavyo kwamba miongoni mwa ibada tulizofaradhishiwa ni ibada ya funga, na funga ni moja miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo kutokana na funga hii kuwa katika sehemu ya juu kabisa, inampasa Muislamu kujua masuala muhimu yanayohusiana na funga. Kwa hiyo katika darsi hii ya leo tutazungumzia kuhusu fadhila za funga na ubora wake. Tutafasiri kitabu cha Lataiful Maarif Ibn Rajab. Imam Ibn Rajab rahimahullah amezaliwa mwaka 1335 na amefariki mwaka 1393 akiwa na miaka 57. Ni Muiraki kutoka mjini Damascus. Ni miongoni mwa maulama wakubwa na ana vitabu vingi vya dini. Ana kitabu kizuri kinachoitwa Lataiful Maarif fima Almawasimu Alam min Alwadhaif. Yaani katika kitabu chake hicho ameelezea kuhusu mwezi wa Shaabani na yote yanayohusiana nayo, kisha akaelezea kuhusu mwezi wa Ramadhani na masuala yote yanayohusiana nayo, kisha usiku siku 10 za Dhulhijja na kadhalika. Katika video hii nitaelezea mukhtasari wa kitabu hiki kwa upande wa wadhaif shahr Ramadhan, ambacho kitabu hiki amekiandika kwa mukhtasar Sheikh Muhammad Al-Muhanna. Ameanza katika mlango wa kwanza wa fadhila za kufunga kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba zake radhiallahu anhum kwa kufika mwezi wa Ramadhani kwa kusema,
أتاكم شهر رمضان، شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، وفيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم.
Maana ya hadithi hii ni kwamba kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, maana ya hadithi, umekujieni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa baraka, imefanywa saumu kwenu kuwa ni faradhi. Milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa na mashaitani hufungwa. Umo katika mwezi huu usiku ulio bora kuliko miezi 1000. Atakayenyimwa kheri zake hakika amenyimwa kheri yote. Tukizingatia hadithi hii tunaona vipi Allah subhanahu wa ta'ala alivyopanga hali ya siku ya Ramadhani, kwani Allah amejalia ni mwezi wa baraka, hakujalia katika miezi mingine, na milango ya pepo hufunguliwa na ya moto kufungwa. Yote haya ni baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si hayo tu, na katika mwezi huu kila siku kuna ambao wanaoachiwa huru na moto, na dua ya mwenye kufunga inajibiwa wakati anapofunguliwa, na kuna riwaya nyingine mpaka anapofungulia, yaani anapofungulia saumu, na kuna riwaya nyingine mpaka anapofungulia. Kwa hiyo yote haya yanatoa dalili ya fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukianza kudurusi kitabu hiki katika mlango wa Siyam, Anaanza na hadithi ambayo an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kullu amali ibni adam lahu yudha'afu alhasanatu ashru amthaliha ila 700 dhifan qala Allahu azza wa jal illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi yad'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli lisaimu farhatan farhatu inda fitrihi wa farhatu inda liqai rabbih wala khulufu fihi atyabu inda Allah min rihi almiski. Maana yake imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kila amali, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila amali njema mwana Adam ni yake, inalipwa mara 10 na inaongezewa thawabu kutoka 10 hadi 700. Na Allah azza wa jalla anasema isipokuwa saumu, kwani hiyo ni kwa ajili yangu na mimi ndiye nitakayemlipa. Ameacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Kwa anayefunga atapata furaha mbili, furaha anapofuturu na furaha atakapoonana na Rabbi wake. Harufu inayotoka kinywani kwa aliye na saumu, yani kwa mfungaji, ni nzuri mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Tukianza kuifasiri au kuichambua hadithi hii ni kwamba kama alivyosema kullu amal ibni adam yudhaafu lahu alhasanatu ashara amthaliha ila 700 dhaifa. Maana yake imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, kila amali njema mwanadamu inalipwa mara 10 na inaongezewa thawabu kutoka 10 hadi 700. Kwa maana Allah anazidisha thawabu za vitendo kwa mja, kitendo kimoja kwa mara 10 yake mpaka inafikia ile thawabu moja inakuwa mara 700. Kisha akasema qala Allahu azza wa jalla illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Amesema azza wa jalla, isipokuwa funga, kwani hiyo ni kwa ajili yangu na mimi ndiye nitakayemlipa. Kwa hiyo funga au saumu inakuwa zaidi ya mara 700. Kisha akasema fa innahu li wa ana ajzi bihi, maana yake hakika hii ni yangu, kwa maana hakuna anayejua thawabu zake atakazopewa anayefunga isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo hili linamfanya mu'min kujua nini umuhimu wa funga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maana ya hadithi, shikilia au shikamana na saumu, kwani hakika hakuna mfano wake. Kisha hadithi inaendelea kuelezea kwa kusema yad'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli, maana yake ameacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Amesema na katika riwaya nyingine, kila kitendo cha binadamu ni chake isipokuwa funga ni yangu. Na pia tujue kwamba miongoni mwa faida za funga kuliko vitendo vingine, kama walivyosema baadhi ya maulamaa, hakuna ibada inayofanywa kwa ajili ya Allah isipokuwa funga. Kwa mfano, kusujudu inapaswa ni kwa ajili ya Allah pekee, lakini kuna watu wanaowasujudia masanamu. Pia kuchinja ni kwa ajili ya Allah, lakini kuna wanaochinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Isipokuwa funga, hatujasikia kuna mtu anafunga kwa ajili ya sanamu au kwa ajili ya ng'ombe anayemwabudu. Funga ni ibada ambayo hana aabudiwaye mtu isipokuwa Allah. Kwa hiyo muhimu mfungaji kuhisi utukufu wa ibada hii. Na kuna riwaya ambayo iko katika Sahihi Bukhari, maana ya hadithi, kila kitendo kina kafara na funga ni yangu na mimi ndiye nitakayemlipa. Na hadithi hii pia inaelezea ubora wa funga, kwani Allah amejiongezea katika nafsi yake kwa kusema funga ni yangu, na hii inaitwa idhafati tashrif. Na kutokana na kauli hii, kila kitendo kina kafara, wametofautiana kuhusiana na kauli hii maulama, na kauli nzuri kabisa iliyofasiriwa na mmoja miongoni mwa maulama ni kwamba itakapofika siku ya Kiyama, Allah atakapowahesabia watu kwa vitendo vyake na kila mmoja atampa aliyemdhulumu haki yake. Kwa mfano, binadamu hapa duniani ana vitendo vyema vingi, lakini amemdhulumu mtu kwa kumtukana huyu na kumpiga huyu na kula mali ya huyu na yanayofanana na hayo miongoni mwa dhulma. Kwa hiyo watu wana haki zao hapa, na huyu mtu atawapa vitendo vyake siku ya Kiyama. Yaani Allah atachukua katika vitendo vya huyu aliyedhulumu watu na kupewa aliyedhulumiwa.
Kwani siku ya Kiyama hakuna tena cha kumpa mja isipokuwa amali zako, yaani vitendo vyako vyema mja alivyokuwa akivifanya hapa duniani, isipokuwa thawabu za funga haziguswi. Hii ni tafsiri ya Imam An-Nakhai kuhusiana na hadithi hii. Na Allah anamuingiza peponi kwa thawabu zake hizi za funga. Kwa maana hii ni kwamba funga hakuna anayeweza kuchukua kwako jema moja. Ama vitendo vingine, ikiwa mja amemdhulumu mwenzake hapa duniani, basi atampa thawabu za vitendo vyake vile. Na tafsiri hii inaambatana au inafasiri na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maana ya hadithi, shikilia saumu kwani hakika hakuna mfano wake. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maana ya hadithi imepokelewa kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, siamu ni kinga itamwokoa mja kutokana na moto wa siku ya Kiyama. Kisha mwandishi wa kitabu akasema, hakika funga ni miongoni mwa subra, kwani kwa maana ni miongoni mwa ibada zenye subira. Na Allah amesema katika surati Az-Zumar baadhi ya aya 10, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, maana yake hakika wanaosubiri watalipwa kikamilifu ujira wao bila ya hisabu. Na pia katika hadithi ambayo imetolewa na Abi Daud amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuita mwezi wa Ramadhani mwezi wa subira. Ibn Rajab amesema na subira ziko aina tatu. Ya kwanza subira katika kumtii Allah azza wa jal, ya pili subira katika kuacha aliyoyaharamisha Allah, na tatu subira katika qadari za Allah zinazoumiza, kwa maana mitihani anayokutana nayo binadamu inayoumiza. Na subira zote hizi zimekusanyika katika funga, yaani mja akifunga anapambana na subira zote hizi tatu. Tukichukulia ya kwanza, subira katika kumtii Allah iko wazi, kwani mwenye kufunga anasubiri kukaa na njaa kwa masaa mengi kwa ajili ya kumtii Allah, kutii amri hii ya funga, yani ya saumu. Na subira ya pili ni subira kwa aliyoharamishwa na Allah, kwani mwenye kufunga asipojitenga mbali na yaliyoharamishwa na Allah, funga yake haisihi au hapati thawabu kikamilifu katika funga yake, kwa dalili ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ya hadithi, yeyote ambayo hatuacha kusema uongo na kutenda kwa uongo, basi Allah subhanahu wa ta'ala, yani na kutenda matendo kwa uongo, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja kwa kuacha chakula chake na kinywaji chake. Na subira ya tatu ni subira kwa kadari za Allah zinazoumiza, ambazo tumesema ni mitihani anayokumbana nayo mja katika dunia hii. Na pia katika funga tunakutana na subira hii, kwani funga unahisi njaa na kiu na kudhoofika nafsi na mwili, na pia kuacha kupata vitu ambavyo nafsi inavitamani kama kula, kunywa na kitendo cha ndoa katika mchana mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa mwenye kufunga anakuwa amekusanya subira zote hizi tatu: subira katika kumtii Allah, na subira katika kuacha aliyoyaharamisha Allah, na subira katika kadari za Allah zinazoumiza. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa thawabu mja kwa kila jambo linalomkuta mja wakati wa kufanya ibada, kama Allah alivyosema kuhusu wanaofanya jihadi katika surati ya Tauba baadhi ya aya 120, dhalika biannahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillah wala yata'una mawti'an yaghidhu al-kuffar wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalu salih inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Maana yake hilo ni kwa kuwa hakiwasibu wao kiu wala machofu wala njaa kali katika njia ya Allah, na wala hawakanganyi ardhi yoyote inayoghadhibisha makafiri wao kuikanganya, na wala hawasibu maadui msiba wote ila wanaandikiwa kwayo amani njema. Hakika Allah hapotezi ujira wa wafanyao ihsani. Kisha akaendelea kusema Ibn Rajab rahimahullah, jua kwamba malipo mema au thawabu huongezwa kutokana na sababu, kwani hapo mwanzo tumesema Allah huongeza thawabu kwa jema moja kwa kumlipa mja 10 mpaka 700. Kwa hiyo muongezeko huu huwa na sababu, yaani unatofautiana kutokana na sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo ni kwanza, utukufu au ubora wa sehemu hiyo inayofanyiwa ibada hiyo. Kama sala katika msikiti wa Maka na msikiti wa Madina, thawabu zake ni zaidi kuliko misikiti mingine, kama ilivyothibitisha hii katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo amesema maana ya hadithi, sala katika msikiti wangu ni bora kuliko sala 1000 katika misikiti mingine, isipokuwa sala katika msikiti wa Maka, Masjidul Haram, ni bora mara 100,000 kuliko misikiti mingine. Pili, utukufu wa wakati kama mwezi wa Ramadhani na siku 10 za Dhulhijja, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana ya hadithi, umra katika mwezi wa Ramadhani inalingana na haji au kuhiji na mimi. Na faida ya mtu kujua ubora wakati wa kufanya ibada ili azidishe kufanya vitendo vyema katika wakati ule, ili aweke akiba ya thawabu nyingi huko akhera. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi bora, na mja kujua hivi atazidisha kufanya vitendo vyema kwa wingi. Na pia vitendo vya mja vinaweza kuongezeka thawabu zake kutokana na sababu zingine, ubora wa yule mtu anaifanya ibada kwa Allah na jinsi anavyojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na utiifu wake mwingi kwa Allah. Ndio utakuta watu wawili wanaweza kufanya kitendo kimoja cha ibada, lakini malipo mema yanakuwa tofauti kutokana na hitilafiana na nyoyo zao katika ibada. Kwa mfano, watu wawili wanaweza wakawa na swali sehemu moja, mmoja akapata thawabu kidogo, mwingine akapata zaidi yake, kutokana na unyenyekevu wa mmoja wao kuliko mwingine, na sababu ya kujua masuala ya kuswali kutokana na nguzo zake, wajibu wake na suna zake. Na pia kwa mfano katika darsi, kwa mfano umekaa umesikiliza darsi ya funga, ukapata faida na kufuata yote uliojifunza, ukapata faida kuliko ambao hakuhudhuria darsi. Na pia kwa mfano katika darsi, kwa mfano umekaa umesikiliza darsi ya funga ukapata faida na kufuata yote uliojifunza, ukapata faida kuliko ambao hawakuhudhuria darsi hiyo ya funga. Na pia mja anaweza akaweka nia nyingi kwa kujifunza kwake darsi, kama kujifunza kisha nikafundisha, nikaifanyia kazi na kadhalika. Kwa hiyo mja akijaliwa kufikia mwezi wa Ramadhani, anakuwa amefunguliwa na Allah mlango wa kheri na mlango wa rahma na maghfira na mlango wenye manufaa ambao hajafunguliwa yule ambaye hakuutukuza mwezi wa Ramadhani. Na pia kama umma huu ulivyoongezewa thawabu kuliko umma zilizotangulia, na hii ni fadhila kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika kauli ya Allah katika hadithi fa innahu li, maana yake na Allah azza wa jalla anasema isipokuwa saumu, kwani hiyo ni kwa ajili yangu. Allah amehusisha funga kuongezea kwa nafsi yake kwa kusema kwa hakika hii ni kwa ajili yangu, na hakusema haya katika vitendo vingine. Na katika kauli hii kumeelezewa maana nyingi, na miongoni mwa maana nzuri zilizoelezewa ni hizi mbili. Ya kwanza, kwa mja kufunga kwa kule kuacha kwake matamanio ya nafsi yake na shahawa zake za asilia ambazo anakuwa nazo binadamu, kwani katika funga binadamu anaacha vitendo ambavyo amehalalishiwa na Allah kuvitenda kama kula na kunywa na kitendo cha ndoa, lakini mja anaacha yote mchana wote wa Ramadhani kwa ajili ya Allah. Yaani Muislamu anaacha kula alivyohalalishiwa na Allah na kunywa alivyohalalishiwa na Allah na kuacha kitendo cha ndoa ambacho ni halali kwake, na yote haya kwa ajili ya Allah. Ndio maana Allah ameweka malipo ya funga kuwa yake, yaani ni zaidi kuliko vitendo vingine, na hakuna haya katika ibada zingine isipokuwa funga. Kwa maana tukichukulia mfano mtu akiwa katika ihram ya haji na umra, hata kama haruhusiwi tendo la ndoa, lakini anaruhusiwa kula na kunywa. Lakini mfungaji mwezi mzima wa Ramadhani anaacha yote haya katika mchana mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata katika itikaf, ingawa inafuatia funga, yani iko katika mwezi wa Ramadhani na ibada hii ni ibada bora sana, lakini aliyekuwa katika itikaf akikusudia usiku, hata kama anakuwa katika ibada anaruhusiwa kula na kunywa. Ama kwa upande wa sala, ikiwa mtu anayesali akiacha shahawa zake zote, lakini ni kwa muda mfupi, sio kama funga. Kuna nchi zingine masaa 16 mpaka zaidi. Kwa hiyo hahisi njaa wala kiu wala matamanio mengine kwa mtu ambaye anasali kama mtu wa funga. Ndio maana imeamrishwa kuweka mbele kula chakula cha usiku kabla ya swala, kwa maana kama ikiwa kimetengwa chakula kisha ukaja wakati wa swala, basi mtu atakula kisha ataswali. Lakini ukiangalia kwa upande wa funga, Muislamu hali wala hanywi na kujizuia na matamanio yote, na hususan wakati wa joto kali. Ndio maana ikasema kwamba miongoni mwa vipengele vya imani ni kufunga wakati wa jua kali, kwani ikiwa nafsi ina matamanio ya juu kabisa kwa jambo, kisha mja akajizuia kwa ajili ya Allah na hali ya kuwa anaweza kutenda jambo lile, lakini kwa ameacha kwa kumwogopa Allah au kutekeleza amri za Allah, hali ya kuwa yuko katika sehemu au hali ambayo hakuna anayemuona isipokuwa Allah. Hii ni dalili ya ukweli wa imani yake, kwani mfungaji anajua kwamba hakuna anayemuona kama yeye amefunga isipokuwa Allah, na akajizuia matamanio yake yote haya mchana wote wa Ramadhani kwa ajili ya Allah, kwa kuogopa ghadhabu za Allah na kutegemea kulipwa thawabu. Tukijiuliza, kitu gani kinamfanya mfungaji kutokula na kunywa mchana wa Ramadhani? Hakuna isipokuwa ni kumwogopa Allah na kutegemea kulipwa thawabu zake. Kisha huyo mfungaji akamshukuru Allah kwa hayo. Ndio maana Allah akaweka thawabu za funga hazina mfano wake, kwa maana hakuna anayejua malipo yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndio maana katika hadithi hii akasema baada ya hapo, yad'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli, maana yake ameacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Wamesema baadhi ya salaf saleh, yaani wema waliotangulia, wamefuzu yale wale walioacha matamanio yao wanayoyaona au kuhisi kwa miadi ambayo hawajaiona, kama tujuavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wafungaji kwa thawabu zisizo na mfano, lakini hawa wafungaji hawajaziona hizi zote na hakuna atakayeona hizi mpaka akifa. Juu ya yote hii, imani yao kwa Allah na kuamini kwao kwa siku ya Kiyama, akaacha matamanio yake yote haya ya kula, kunywa na yote yanayobatilisha funga mchana wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, maana yake atakayefunga Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo ataghufuriwa madhambi yake yaliyotangulia, kwa maana amefunga kwa imani na kuamini ahadi ya Allah ambayo amewaahidi waja wake wafungaji na kutarajia malipo, kwa maana hawa wafungaji kwa ajili hawakufunga kwa ajili ya riaa wala kutaka kusifia wala jambo lolote la kidunia. Kwa hiyo anafutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, maana yake mwenye kusimama usiku wa cheo kwa imani na kutarajia malipo ataghufuriwa madhambi yake yaliyotanguliwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema kwamba kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, saumu ni kinga itamwokoa mja kutokana na moto siku ya Kiyama. Katika hadithi hii kuna faida mbili. Kwanza ni kinga hapa duniani, kwani inamfanya mtu kutofanya yaliyoharamishwa, na jambo hili mfungaji analiona katika nafsi yake. Na ama akhera ni kinga ya moto. Kwa hiyo kwa mfungaji kuweza kuacha yote haya wakati wa funga yake, kwa hiyo inatakiwa kuacha kabisa kufanya maasi kama vile ulevi na kula mali ya watu kwa dhulma na kuua nafsi ambayo imeharamishiwa kuuliwa, kwani mambo ya haya Allah ameyaharamisha wakati wote na muda wote, na wakati wa funga ni zaidi kuyaacha, kwani imani ya muumini ikikamilika huchukizwa na kufanya maasi ya aina yoyote yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Maana ya hadithi amesimulia Anas bin Malik radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mambo matatu atakayekuwa nayo atapata utamu wa imani: Allah na rasuli wake wawe vipenzi zaidi kwake kuliko wengineo, ampende mtu na wala asimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah, na achukie kurudi katika ukafiri baada ya Allah kumwokoa kutoka huko, kama anavyochukia kuingizwa katika moto. Imetolewa hadithi na Al-Bukhari na Muslim. Kwa hiyo miongoni mwa alama za kuwa na utamu wa imani ni mja kuchukia kurudi katika ukafiri baada ya Allah kumwokoa kutoka huko, kama anavyochukia kuingizwa katika moto, kama Yusuf alayhi salam alivyosema katika Surat Yusuf baadhi ya aya 33, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, Maana yake Yusuf akasema, ewe Mola wangu, nastahabu zaidi jela kuliko yale wanayoniita. Yaani ameamua kustahimili maumivu ya kimwili maadamu roho yake inafurahia kumridhisha Allah. Kwa maana bora niingie jela na kufungwa kuliko kufanya kitendo ambacho hakimridhishi Allah, ambacho wanaonitolea wito wanawake hao. Na aliuliza jambo la pili kwa kauli aliyosema Allah kuwa qala Allahu azza wa jalla illa saumu fa innahu li. Tukiendelea kuifasiri hadithi, maana yake na Allah azza wa jalla anasema isipokuwa saumu, kwani hiyo ni kwa ajili yangu. Funga ni siri kati ya mja na Mola wake, hakuna anayeweza kuiangalia isipokuwa Allah pekee, kwani inaambatana na nia ya ndani ya nafsi ya mja. Hakuna anayeweza kuijua au kuiangalia isipokuwa Allah azza wa jalla, kwani mja anaacha matamanio yake aliyoyazoea kuyafanya kila siku kwa ajili ya Allah. Ndio maana ikasema kuwa funga haiandikwi thawabu zake na malaika waandishi, yani malaika waliokuwa kulia na kushoto, ambapo wa kulia anaandika mema na wa kushoto anaandika maovu. Kwani kama tujuavyo hakuna anayejua mambo ya ghaibu isipokuwa Allah. Kwa hiyo na malaika hawajui mambo ya ghaibu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Naml aya 65, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Maana yake sema hakuna katika mbingu na ardhi ajuaye ghaibu isipokuwa Allah. Ghaibu ni elimu ya mambo asiyojua mtu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia katika surati Al-Jinn aya 26 anasema Allah, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Maana yake mjuzi wa ghaibu na wala amdhihirishie yoyote ghaibu yake. Na funga ni katika vitendo vya ghaibu, kwa maana hakuna atakayejua kuwa wewe umefunga kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata malaika waandishi hawajui kama wewe umefunga au la, kwani Allah amesema hakika hii ni kwa ajili yangu na mimi ndiye nitakayemlipa. Ndio maana ibada ya funga ni ibada bora au tukufu sana, kwani kuna mambo ndani ya moyo kati ya mja na Rabbi wake, na funga ndio somo la juu kabisa la kumfanya mja kuwa na ikhlas, kwa maana kufanya kitendo kiwe basi kwa ajili ya Allah. Na wengine wamesema kwamba katika funga hakuna riaa. Na katika kauli hii wataraka shahawatahu wa taamahu min ajli, maana yake ameacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu, kama tulivyoelezea hapo kabla kuhusu kuacha kula na kunywa na kitendo cha ndoa. Na nyongeza ya mfasiri amesema kwamba mambo matatu ambayo yanafanana kati ya binadamu na wanyama, nayo ni kula na kunywa na shahawa. Lakini binadamu amekuwa bora kuliko mnyama kwa mambo haya. Miongoni mwa haya amekuwa anajistiri, kwani viumbe vingine hawajistiri, yaani wanaonekana tupu zao isipokuwa binadamu, kwani Allah amempendezesha kwa kumwekea nguo za kujistiri kama alivyosema Allah katika Surat Al-A'raf aya 26, ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Maana yake, enyi wana Adam, kwa yakini tumekuteremshieni libasi, yani nguo iliyositiri tupu zenu, na libasi ya mapambo na libasi ya takwa ndio bora zaidi. Kwa hiyo kwa binadamu, kwa jinsi anavyovua nguo zake na kuvaa nguo zisizo na sitara, anakuwa miongoni mwa ulimwengu wa wanyama, au kwa maana sahihi anafanana na wanyama, kwani wanyama wote ndio wanaotembea tupu, yaani bila ya kujistiri, isipokuwa binadamu. Allah amemkirimu kwa kujistiri, kwa kuvaa nguo za sitara. Kwa hiyo kwa mwenye kujiachia na kuvaa nusu ya nguo ndio kwa karibu kwake, kwa kuwa katika ulimwengu wa wanyama au kufanana kwake na wanyama. Na pia Allah amewapa wanadamu akili kuliko wanyama. Wanyama wana akili ya kudiriki tu, ya kudiriki kitu kwa kula na kunywa na matamanio ambayo yanawafanya kuzaliana, lakini sio kama binadamu ana akili ya kupanga na kujua siku na nini la kufanya na nini la kuacha na kadhalika. Na jambo lingine ambalo Allah amewamayiz binadamu kuliko wanyama ni kufanya ibada, kwani ibada zimekalifiwa, yaani ni wajibu kwa binadamu. Ingawa kila kitu kinamsabih Allah, lakini hawafanyi ibada kama walizokalifiwa binadamu, yaani wanyama hawafanyi ibada kama walizokalifiwa binadamu.
kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Adh-Dhariyat aya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, maana yake na sikuumba majini na wanaadamu isipokuwa niabudu. Lakini kila kitu kinamsabihi Allah kama alivyosema Allah katika surati Al-Isra aya 44, tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Maana yake zinamsabihi mbingu saba na ardhi na waliomo humo, na hakuna kitu chochote isipokuwa kinamsabihi na kumhimidi yeye, lakini hamzifahamu tasbihi zao. Hakika yeye ni mvumilivu mwingi wa kughufiria. Lakini wao hawakukalifiwa kama binadamu, yani wanyama hawakukalifiwa kufanya ibada kama binadamu. Ndio maana imesemwa binadamu yuko nusu kati ya malaika na wanyama, kwani Allah ameumba malaika kufanya ibada tu na hawana shahawati, yani hawakupea mitihani huu wa shahawati. Allah anasema katika surati At-Tahrim baadhi ya aya 6, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, maana yake hawamwasi Allah kwa yale anayoamrisha na wanafanya yale wanayoamrishwa. Na Allah ameumba wanyama na amewaumba kuwa na shahawati. Kwa hiyo wanyama wanaishi maisha yao yote kwa ajili ya kujitosheleza matamanio yao, kula na kunywa na shahawa. Na Allah akamuumba binadamu katikati ya hao, yani malaika na wanyama, na akajalia hawa binadamu kuoana na kumaliza shahawa zao kwa sehemu ambayo Allah amewaruhusu kutenda kitendo hiki. Kwa hiyo kwa mwenye kwenda kinyume cha haya yuko katika ulimwengu wa wanyama, au anaishi kama mnyama, au anafanana na mnyama, na kila mmoja atajipima nafsi yake kuhusiana na haya. Kwa hiyo binadamu kwa kila anavyozidisha utiifu na kuacha maasi anakaribia katika ulimwengu wa malaika, na kila anavyoendekeza matamanio yake kwa kula na kunywa na tupu yake, yaani kwa kutafuta chakula kwa njia yote ile na kutohifadhi tupu yake na kufanya zina, anakaribia au anaishi ulimwengu wa wanyama au anafanana na wanyama. Na kwa kila mja kujaribu kufunga ili aepukane na matamanio yake kuna faida. Miongoni mwa faida ya kufunga, inamfanya mja kuacha matamanio haya au shahawati hizi, kwani mja akifunga nafsi yake inakuwa imedhoofika, na akiwa ameshiba na kunywa na kutosheka na kumaliza matamanio yake ya kitendo cha ndoa humfanya mja kujiona na kuwa katika ghafla, kwani anapata kila kipendacho nafsi yake kwa kula mpaka akashiba na kunywa mpaka akatosheleka na kufanya kitendo cha ndoa mpaka akamaliza matamanio yake. Yote haya humfanya mja kuingia katika ghafla na kujiona. Kwa hiyo funga inamlea mja na kumfunza kuwa mbali na haya yote mchana wa Ramadhani, na kumfanya kutokuwa na roho ngumu isiyokuwa na huruma na kuwa na fikra nzuri. Na Luqmani amesema kumwambia mwanawe, ewe mtoto wangu, tumbo likishiba sana fikra zinaondoka au zinalala, na hekima kupungua, na mwili unafanya uvivu kufanya ibada. Na hii tunaona sana kwa wale ambao wanakula sana baada ya kufuturu kiasi cha kwamba wanashindwa kusali sala ya tarawihi. Na pia kwa wengi ambao Allah amewaneemesha kwa utajiri wa mali, wengi wao isipokuwa aliyerehemewa na Allah, utakuta hawakumbuki kabisa kufanya ibada kulinganisha na wenye kipato cha chini na maskini. Nisalullah salam. Na miongoni mwa faida za funga ni kuwa inamlea tajiri, yaani mwenye mali, kwani tajiri kwa kufunga kwake atahisi na kuona jinsi gani Allah alivyomneemesha kwa mambo mengi ambayo amepewa yeye na mafakiri na maskini hawakupewa. Na kama tuonavyo kwamba robo ya watu duniani huinuka asubuhi hamu yao ikiwa ni kula na kunywa tu. Na pia inasemekana kuwa kila sekunde 4 ulimwenguni kuna watu wanaokufa kwa njaa. Kwa hiyo inatakiwa binadamu kumshukuru Allah kwa neema alizopewa za kuweza kupata chakula na kinywaji na kuwafikiria ambao hawana. Na funga ndiyo inayomlea mtu na kumfanya kukumbuka haya yote. Yaani kwa mwenye akili huyo tajiri atafikiria kwamba hivi kweli maskini wanaishi maisha haya umri wao wote kwa kukosa chakula na kukosa vinywaji, na kuwafikiria pia wale ambao wanaishi katika nchi zenye vita na zilizokumbwa na majanga ya kiasilia kama mafuriko au matetemeko ya ardhi na kadhalika. Na miongoni mwa faida za funga kuwa funga inafanya sehemu ya kupitia damu inakuwa nyembamba, yaani mishipa ya damu, na kufanya shetani asiweze kupita katika sehemu hiyo, kwani shetani anapita katika mishipa ya damu ya binadamu na kumtia wasiwasi, na kwa mja kufunga kunamuondolea au kumpunguzia wasiwasi wa shetani anaomtia binadamu. Ndio utaona mja akifunga anakuwa mbali na maasi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya funga ni kinga ya shahawati aliposema katika hadithi, maana ya hadithi kutoka Ibn Mas'ud radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, enyi kundi la vijana, miongoni mwenu atakayekuwa na uwezo wa kuoa basi na aoe. Kufanya hivyo kutampelekea kuinamisha macho yake na kuhifadhi tupu yake. Ikiwa hana uwezo wa kuoa basi afunge, kwani hiyo ni kinga kwake. Muttafaq alayhi. Kwa maana funga inamsaidia na kumpunguzia matamanio yake mja. Kwa hiyo funga ni jambo zuri kwa wale ambao wanasumbuliwa na matamanio ya nafsi zao au hawawezi kuzuia matamanio yao hayo. Na kuna vijana wengine wanasema kuwa mimi ninafunga lakini bado shahawa inanisumbua. Miongoni mwa sababu ya kijana huyu kuwa hivi ni kuwa huyu kijana anafunga na wakati wa kufungua saumu yake anakula kupita kiasi, yaani kama analipiza kisasi cha ile funga. Inavyotakiwa binadamu anapofunga wakati wa kufungua asile kiasi cha kwamba baada ya hapo hawezi hata kuondoka sehemu aliyokuwa akifuturu kwa kula kupita kiasi, kwani mja akifanya hivi ile nafsi yake inashiba kupita kiasi na kurudi ile nguvu ya shahawati zake, kwani huyu amerudisha yote yaliyoondoka kwa kula kwake kupita kiasi, na inatakiwa kurudisha sehemu tu ambayo itamwezesha kufanya kazi zake na ibada zake. Na wengine hufanya hivi wakati wa kula daku, anakula kupita kiasi na hususan vyakula vinavyozidisha shahawa kwa binadamu, kisha anasema mimi ninafunga lakini shahawa haijapungua. Kwa hakika ni jambo la kawaida, kwani wewe umefungulia kwa kula kupita kiasi na kula daku kupita kiasi. Hakuna litakalobadilika katika mwili wako, kwani pengine anakula kuliko hata siku ambazo si Ramadhani na inavyotakiwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana hadithi imepokelewa kutoka kwa Abu Karima al-Miqdam bin Ma'd Yakrib radhiallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hajajaza mwanadamu chombo kiovu zaidi kuliko tumbo lake. Inamtosha mwanadamu tonge la kufanya mgongo wake kufanya mgongo usimame wima. Ikiwa hapana budi ila kula hicho chakula, basi thuluthu ya tumbo iwe kwa chakula na thuluthu kwa kinywaji na thuluthi kwa nafsi yake, yani kwa pumzi. Imetolewa hadithi na Tirmidhi na akasema ni hadithi hasan. Kwa hiyo kufanya hivi inamtosha binadamu kuishi maisha yake, sio kula mpaka anashindwa kupumua au kushindwa kuinuka, ili kupata matunda ya funga. Yani kufanya hivi ndio kupata matunda ya funga. Najua kwamba ndugu Muislamu, hawezi mja kuacha kujikurubisha kwa Allah kwa kuacha matamanio haya ambayo yameruhusiwa kwa wakati mwingine, isipokuwa mchana mwezi wa Ramadhani, isipokuwa mja akaacha aliyoharamishwa na Allah wakati wote, kwa maana mwezi wa Ramadhani ni katika miezi na katika miezi mingine pia. Yani ikiwa haya mja akaweza kuyafanya mwezi wa Ramadhani pia ajitahidi katika miezi mingine ambayo sio Ramadhani, kwa kuacha kudhulumu watu, kuwafanyia uadui, kuwasengenya, kuua nafsi iliyoharamishwa, kudhini na kadhalika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, maana ya hadithi, asiyeacha kusema uongo basi Allah na vitendo vibaya, basi ajue kwamba, yani asiache kusema uongo na vitendo vibaya, basi ajue kuwa Allah hana haja ya funga katika kuacha kula kwake na kunywa kwake, kwa maana kwamba hawezi mtu kufunga saumu kwa kuacha kula kwake na kunywa kwake mpaka viungo vifunge viungo vyake pia, na viungo vinafunga kwa kutosengenya, kumzulia mtu jambo ovu, kutopiga watu, kutoua watu, kutodhulumu watu na kadhalika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema pia, maana ya hadithi, Allah hana haja ya saumu ya yule asiyejizuia na maneno ya uongo na matendo yake. Na baadhi ya salafu wamesema Funga nyepesi kabisa ni kuacha kula na kunywa, na funga ngumu kabisa ni kufunga viungo vyako. Kwa hiyo changamoto kubwa kwa mfungaji ni kufunga viungo vyake, kama kazoea kusengenya, kuwazulia watu uongo, kuwadhulumu watu na kadhalika. Na Jabir amesema ukifunga unafunga masikio yako na macho yako na ulimi wako, na usifanye siku ya funga yako kama siku ambazo hufungi. Yaani kufunga kwa masikio ni kuacha kusikia aliyoharamisha Allah kama nyimbo, maneno machafu na kadhalika. Na kufunga kwa macho kwa kuacha kuangalia aliyoharamisha Allah, na hususan hivi sasa kwa kuangalia mitandao ya jamii. Na ama kufunga ulimi wako ni kutosema uongo, kutosengenya, kutozulia watu maovu, kutomuudhi jirani yako na yanayofanana na haya ambayo Allah ameharamisha. Mfungaji anatakiwa kuwa mtulivu na mwenye busara, mvumilivu na kadhalika. Haitakiwi kufanya siku ya funga yako na siku ambayo hufungi zikawa sawa, kwa maana siku za funga lazima uzidishe kujipamba na vitendo vyema na tabia nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, maana ya hadithi Abu Hurairah radhiallahu anhu ameelezea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, huenda mwenye saumu asipate ujira wowote wa kukaa kwake na njaa, na huenda yule mwenye kusimama kisimamo cha usiku kuswali asipate chochote kwa kusimama kwake ila kuacha kulala. Kwani kuna faida gani mtu akifunga kisha kutwa au usiku kucha anaangalia vipindi vya filamu au anasikiliza nyimbo? Au faida gani ya kufunga usiku kucha mnakutana kusenganya na kuzulia watu mabaya au kuudhi majirani au kukesha katika masoko? Ndio maana baadhi ya salafu wamesema kuwa ghiba inaharibu funga, yani inaharibu saumu ya mtu, na sio maana kwamba funga yake haikukubaliwa, lakini ina maana ya kwamba ghiba inachukua thawabu za funga au inapunguza thawabu za funga, na hii ni kwa sababu hakufunga viungo vyake isipokuwa ameacha kula na kunywa. Kisha amesema kwa maana hii, na Allah ndiye mjuzi zaidi, imeelezewa katika Qur'ani aya ya kukataza kula mali za watu kwa ubatilifu baada ya kuelezea aya funga, yaani katika Surat Al-Baqara baada ya kuelezea aya za funga ambazo ni aya 182 mpaka aya 183, kisha ikaja aya 188 ikaelezea au kukataza kula mali za watu kwa ubatilifu, ambapo Allah amesema wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukam litakulu fariqan min amwali nnas bilithm wa antum ta'lamun. Maana yake, na wala msiliane mali zenu kwa ubatilifu na mkazipeleka rushwa kwa mahakimu ili mle sehemu katika mali ya watu kwa madhambi na hali mnajua. Aya hii imekuja baada ya aya za funga, na hii ni faida kwa wale waliohifadhi Qur'ani, kwani moja kwa moja wataelewa aya hii iko wapi, kwani ambaye hakuhifadhi Qur'ani itakuwa vigumu kwake kujua mpaka akaangalia katika msahafu. Ndio maana ikawa kuhifadhi Qur'ani na dhabti yake ni jambo muhimu kwa mwenye kutafuta elimu ya dini, na mambo haya ni haramu kuyatekeleza kwa siku zote na wakati wote, kama kula mali ya watu kwa ubatilifu, kusengenya na kuua na yanayofanana nayo, isipokuwa kula na kunywa. Yani kula na kunywa kumeharamishwa basi katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hii imekuwa ni ishara ya kuwa kwa mwenye kujizuia kula na kunywa kwa mwezi wa Ramadhani, basi na ajizuie na kula na mali za watu kwa ubatilifu, kwani ni haramu kwa kila wakati na kila sehemu, na Allah anajua zaidi. Ndio maana Anas radhiallahu anhu amesema hajafunga ambaye anakula nyama za watu, kwa maana mwenye kusengenya. Kisha akaendelea kuelezea hadithi kwa kusema lisaimi farhatan farhatu inda fitrihi wa farhatu inda liqai rabbihi. Maana yake kwa anayefunga atapata furaha mbili, furaha anapofuturu na furaha atakapoonana na Rabbi wake. Ama kuhusiana na anayefunga atapata furaha anapofuturu, kwa sababu nafsi inapenda vitu ilivyozoea kama kula na kunywa na kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo akikatazwa haya kwa wakati fulani, kisha akaruhusiwa kufanya kitendo kile, anafurahia kwa kutekeleza ile jambo alilozuiliwa, kisha akaamrishwa kulitenda. Na kila mfungaji anafurahi anapofuturu, kwani amekaa mchana kutwa na kujizuia kunywa na kula.
Sasa ameruhusiwa kuwa na furaha hapo, na Allah amemruhusu kufanya haraka kufungulia saumu na kuchelewa kula daku, kwani waja wanaopendwa na Allah zaidi ni wale wanaoharakisha kufuturu, na Allah na malaika yusalluna ala mustahrin, kwa wanaokula daku, kwa maana Allah na malaika wake wanawatakia rahma wale wenye kula daku, kwani mfungaji ameacha shahawa zake ili kujikurubisha kwa Allah na kumtii kwake Allah, na amefanya haraka kufuturu pia ili kujikurubisha kwa Allah. Hakuacha isipokuwa kwa amri ya Allah na kurudia isipokuwa kufuata amri ya Allah. Yeye mfungaji amemtii Allah kwa hali zote mbili, alipokuwa anafunga na anapofuturu, yote anajikurubisha kwa Mola wake. Kwa hiyo mja akifanya haraka kula na kunywa na kumshukuru Allah, kwani amefanya yote haya kutoka radhi za Allah na maghfira kutoka kwa Allah. Na katika hadithi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ya hadithi, Allah anamridhia mja anakula, anamhimidi Allah, anakunywa na kumshukuru Allah. Na pindi atakapoomba mfungaji anaweza akakubaliwa dua yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ya hadithi, hakika dua ya mfungaji wakati wa kufuturu kwake hairudishwi. Na mfungaji wakati wa kufuturu au kula daku kwake akinuia kufungulia kwake kule ili mwili wake uwe na nguvu wake kufanya ibada zake, yaani mfungaji wakati wa kufuturu au wakati wa kula daku kwake akinuia kufunga kwake kule ili kufungulia kwake kule ili mwili wake uwe na nguvu aweze kufanya ibada zake kama kiamu lail na kufunga, basi thawabu zake zinaongezeka. Kama vile mja akilala usiku kisha akanuia kulala kule ili apate nguvu ya kutafuta riziki ya halali, basi usingizi wake ule unakuwa ni ibada. Kwani wanaweza kulala watu wawili, mmoja kwa usingizi wake ule akapata thawabu na mwingine asipate thawabu kutokana na nia tu. Wa kwanza atalala, basi anataka kulala, huyu hapati thawabu. Lakini wa pili atanuia, ninalala ili mwili wangu upate nguvu, ili niweze kumwabudu Mola wangu kwa wingi bila kuhisi tabu. Huyu itakuwa usingizi wake ni ibada. Amesema Hafsat bintu Sirin, mfungaji yuko katika ibada hata akiwa amelala katika kitanda chake, ikiwa hajamsengenya mtu. Na kama tujuavyo, funga mtu anajizuia kula na kunywa na kitendo cha ndoa kwa muda wa masaa takriban 16, inaongezeka au kupungua kidogo kwa wastani wa nchi nyingi, na hii kwa wastani yani. Na masaa yote haya mfungaji yuko katika ibada. Hakuna ibada nyingine ambayo mtu anaweza kuifanya hivi kwa muda wote huu moja kwa moja isipokuwa funga. Mfano tuchukulie ibada ya dhikri ambayo ni ibada nyepesi kuliko zote. Kuna mmoja anaweza akakaa masaa 16 yote anasoma dhikri tu moja kwa moja, hakuna anaweza kufanya hivyo. Lakini funga mja anaweza. Kwa hiyo anaandikiwa masaa yote haya, mchana wake na usiku wake, anaandikiwa thawabu kwa sababu anatii amri ya Allah. Alipofunga mchana amefunga kutekeleza amri ya Allah, na anapofungulia jioni ametekeleza amri ya Allah pia. Kwa hiyo ibada hii haipatikani isipokuwa katika funga, yaani mahususi katika funga tu. Lakini juu ya haya yote anatakiwa mfungaji kujihadhari na kuchunga kwa mambo ambayo yatampunguzia thawabu za funga zake, kama tulivyoelezea hapo kabla, na hususan kusengenya. Na hapa tujihadhari na funga ya ubatilifu ambayo ni ile ya wale ambao usiku kucha wanakesha na mchana kutwa wanalala. Je, hii ni funga ambayo Allah ametuamrisha tuifanye? Na je, hii ndiyo funga ambayo alikuwa akifunga mtume wetu na kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam? Kuna wengine wanalala mchana kutwa kuanzia alfajiri mpaka adhana ya magharibi. Je, huyu amepata matunda ya funga? Jibu ni hapana. Na hapa hatukusudii mtu akijipumzisha kidogo mchana, kama amekwenda kazini amerudi analala kidogo mchana kujipumzisha, hii haina neno, lakini tunakusudia kulala mchana wote, kwani mtu akijipumzisha kidogo mchana, jambo hili linamsaidia kuweza kuinuka na kusali qiyam layl, kwani mfungaji anatakiwa kuzidisha kumdhukuru Allah na dhikr bora kabisa ni kusoma Qur'ani. Ibnul Qayyim rahimahullah amesema wafungaji bora kabisa wa saumu ni wale ambao wanamdhukuru Allah kwa wingi wakati wa funga zao. Kwa hiyo ni vizuri kujitahidi mfungaji kumdhukuru Allah zaidi wakati wa funga yake, Na dhikri bora kabisa kama tulivyosema ni kusoma Qur'an wakati wa funga yake na baada ya kufuturu kwake, kwani mchana anakuwa amefunga na anasubiri, yaani yuko katika sura, na usiku amefuturu na kushukuru. Hii inatoa dalili ya kuwa mfungaji katika somo yake yuko katika ibada usiku wake na mchana wake. Kwa kule kuharakisha kufuturu na kuchelewesha kula daku, mfungaji amefanya pia ibada kwa sababu ameitikia amri za Allah, na tunaona vipi rahma za Allah, kwani mja anakula na kushiba na kunywa na kujitosheleza, kisha anamshukuru Allah, Allah anamghufiria dhambi zake na kuwa na radhi naye. Kwa hiyo mfungaji mchana wake wote na usiku wake wote yuko katika ibada, kwani mchana wake anakuwa anafunga na kusubiri na usiku anakula na kushukuru. Kwa hiyo dua yake inakubaliwa akiwa amefunga na baada ya kufuturu. Kwa hiyo kwa mfungaji imekusanya pamoja ibada ya subira wakati wa funga yake mchana na ibada ya shukuru wakati anapofuturu. Kwa hiyo kwa mwenye kufahamu haya tuliyoyaelezea atajua nini maana ya furaha ya mfungaji saumu wakati wa kufuturu, kwani kufuturu kwake ni katika fadhila na rahma za Allah kwake, na hii inaingia katika kauli ya Allah katika Surat Yunus aya 58, qul bifadlillah birahmatihi fabidhalika falyafrahu wa khairun mimma yajmaun. Maana yake sema kwa fadhila za Allah na kwa rehma yake, basi kwa hayo wafurahi, hayo ni kheri kuliko wanayoyakusanya, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemfadhilishia hiki chakula na kinywaji, na yeye ndiye aliyemjalia mke au mume huyo kuweza kumaliza matamanio yake. Hivi ndiyo kushukuru. Lakini utakuta baadhi ya watu mara tu anapofungulia anachukua sigara na kuanza kuvuta, yaani anafungulia saumu yake kwa jambo lililoharamishwa. Na ama kuhusiana na furaha ya mfungaji wa saumu atakapokutana na Mola wake, kutokana na atakayoyakuta miongoni mwa thawabu nyingi za funga ambazo hakuna ajuaye atakacholipwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika surati Az-Zumar baadhi ya aya 20, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah wa khairan wa a'dhamu ajra wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Maana yake na chochote kile cha kheri mnachokikadimisha kwa ajili ya nafsi zenu mtakikuta kwa Allah kizuri zaidi na chenye ujira mkubwa zaidi, na muombeni Allah maghfira, hakika Allah ni mwingi wa kughufiria mwenye kurehemu. Na pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Al-Imran baadhi ya aya 30, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, maana yake siku itakayokuta kila nafsi yake iliyoyatenda katika kheri yamehudhurishwa. Na pia katika surati Az-Zalzala aya ya 7 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, maana yake basi yule atakayetenda kheri uzito wa chembe kama atom ataiona. Kisha akahitimisha kwa maneno bora kabisa kwa kusema siku anazoishi mja ni kama sanduku iliyojaa kheri na shari, na siku ya Kiyama inafunguliwa sanduku hii kwa muhusika wa sanduku hilo. Watiifu wanakuta masanduku yao yamejaa utukufu na ukarimu, na wenye madhambi watakuta masanduku yao yamejaa hasara na majuto. Kwa hiyo mwenye kufanya kheri atazikuta kheri zake, na mwenye kufanya shari atazikuta shari zake. Kuyafanyia kazi tuliyozungumzia leo hii, anwani yake kuipiga vita simu ya mkononi. Kama tujuavyo, adui yetu ambaye anapoteza wakati wetu katika mwezi wa Ramadhani ni simu ya mkononi, yani mobile phone. Kwa hiyo futa application moja au mbili ambazo unahisi zitakuchukulia muda wako mrefu, au maana sahihi ukiingia katika application hiyo unachukua muda mrefu. Kisha unfollow watu ambao hawakuletei faida kwa kuwa follow katika mtandao wa jamii, kwa maana ambao unahisi watakupa faida ya dini yako na dunia yako, kwa yanayomridhisha Allah wafanyie follow, ambao unahisi hawana faida wafanyie unfollow. Faida hii kutoka kwa Sheikh Sami Musawi, Allah muhifadhi. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.